Da, jana tumelala hapa, ina maana na leo tulale tena hapa? Hapana, leo inabidi nichangamshe akili, tutoke haya mazingira. Na kwa kuwa niko na kofia hii, nikivaa sisionekani hapa. Ninge sehemu yoyote ambayo ina huduma za kipesa, nichukue kiasi ninachokitaka, natumaini sitaonekana.
Hapana, usifanye hivyo.
Wewe kumbe unaongea
Ndiyo, na kwa nini ufanye hivyo wakati mimi nipo? Usiwe na wasiwasi, na nakupa maelekezo sehemu gani uende, hivyo kila kitu kitakuwa sawa.
Kivipi?
Kaka, unaongea na nani?
Ah, amna mdogo wangu, siongei na mtu yoyote, ni mawazo tu, ni mawazo tu mdogo wangu, siongei na mtu. Vipi, mbona upo hapa?
Ukiwa una mawazo, mimi ndo ninapoumia, kwa sababu wewe ndio shujaa wangu nayokuamini.
Basi mdogo wangu, siongei hivyo, hem, njoo.
Lakini switi, mimi mwenyewe sijapenda jitokeze hivyo.
Bwelele, unadhani najisikiaje nilivyosikia vile? Wewe unipendi?
Kama ningekuwa sikupendi nisingekuwa hapa switi.
Toko kuona niongopea mimi.
Hamna, sio kama nakuongopea switi. Mimi mwenyewe sijapenda tokee hivyo.
Na Switi yupo na shemeji Bwelele. Mungu wangu, wanafanya nini eneo hili wale?
Nadhani unajua, unafahamu vizuri tu mimi ninavyokupenda. Ila na kitu kimoja ninachokuahidi. Sawa, endapo ukinisamehe nitakufanyia kitu kizuri ambacho utaamini katika maisha yako.
Muongo tu wewe. Najua maneno yako ndo hayo hayo. Mwanzo ulikujaje? Si ulikuja hivyo hivyo. Alafu nimekuja kuona nini?
Naomba niamini switi. Naomba niamini sawa. Na nitafanya hivyo kama nilivyokuahidi. Ila naomba kitu kimoja. Baadaye nataka tukaswiti switi kidogo.
Hapana. Kwa leo sina muda. Labda kesho.
Saa ngapi asubuhi?
Nitakwambia, si tuna mawasiliano. Tutawasiliana.
Sawa, basi mimi nakutegemea, pia nakuomba usiniangushe. Sawa.
Sawa.
We mama! We mama! Mama!
Wenye mshimo, kuna nini? Mtakuja kuniona na presha mimi jamani.
We mama, huyo mwanao siku atakuja kukatwa miguu. Nimekutana na kipande cha mtu yule rafiki yako yule muuni.
Kwa hivyo unanifokea au unaniambia? Mbona unanijia juu kama moto wa kifunya mshimo?
Ndo nataka nikwambie leo mwanao umjue, tabia zake zinazidi. Kaenda mtaani kwa watu huko kwenye geto la rafiki yake, kabeba sijui nini huko. Yule rafiki yake alikuwa anakuja hapa na mipanga aje kumkata. Bila ya mimi mwanangu kuja kukata ile migoko yake ile. Huyo mwanao kama yupo ndani mtoe, aje kutoa vitu vya watu. Wewe hapo wenyewe.
Hapo wenyewe?
Fanyeni yenu.
Wewe hapo wenyewe, hebu njoo hapa.
Kaka, zile senga alizokuwa nazo kwa kuja kukata hizo utumbo zako kichwani. Anataka vitu vyako vina kuvifuata geto kwake. Ulivyoiba huko anataka. Na akatoa nusu saa tu.
Ndo kaja kuelekeza vipengele vyake kwako, si ndio? Kwa mtoto kike kama wewe. Ameshindwa kunifuata mimi private, tukazungumza wenyewe kwa wenyewe mpaka akufuate wewe. Oh, asikiliza. Bali haina shida. Yes, kakupa nusu saa mimi vitu vyake nimrudishie, haina shida. Mimi nitakutana naye chani chani mbona? One time nitamrudishia wewe, ina shida ila hapo sitaki kukuona wewe potea kutokana na sasa hivi ushakuona kwako. Sawa?
Mimi lavanga tayari nishalivaa, nimemwambia nampelekea vitu vyake ndani ya nusu saa. Kwa hiyo naomba nigie vitu niondoke navyo.
Wewe uelewi? Mimi si ndio kwamba nitakutana na chani chani huko. Potea basi hapo. Oh, wewe ondoka hapo.
Mama, msiba huo mimi sitokuja.
Hatari. Hey, kama kuzaa mimi nimezaa jamani. Zai, kaka yako hapa ni lazima aoe. Ili atulie. Lazima aoe mwanangu.
Aka, mimi haya mambo hayanihusu. Hayo ni mambo yenu mama na mtoto.
Ya kakako hayakuhusu. Kumbuka na yako nyuma yanakuja. Hey, jitie wazimu wewe. Jifanye mwenda wazimu Zai.
Hivi wewe mtini, mbona unapenda kujitia sana userious na maisha? Hivi unadhani maisha yapo serious kama ulivyo wewe? Eh? Ndugu yangu, punguza userious, maisha yaendagi hivyo.
Na hapo hapo kwenye maisha. Na maisha yangekuwa serious kama ulivyo wewe. Natumai hapo kwa Ngozoma watu wasingetoboa. Yaani wasingetoboa live. Maisha gani hayo ya kibefore ndugu yangu?
Kwani kuna shida mtu akiwa serious ndugu zangu? Kila mtu afanye mambo yake. Isitoshe kila mtu ana maisha yake. Naomba tusifuatiliane.
Au ndugu yangu unavyozani unavyonuna hivyo ndio watu watakupenda zaidi. Wewe utakuwa kama fenesi bovu ndugu yangu, umeoza unasogezwa lodi, utakanyagwa na mafuso. Ndio yalivyo hayo. Akupende nani ndugu yangu? Kana usiliasi wa maisha yako.
Wewe kitunguu, na kuheshimu sana. Sio vyema kuvunjia heshima blaza.
Wewe kumbe ovyo eh. Unamwelewa ndugu yako huyu? Kinachomchanganya ni yale mabwanga, anavaa sio saizi zake. Yaani enzi zile. Shida yako wewe imeanzia kwenye jina lako. Mama alivyokuita jina la mtini mwenyewe ukajiona ushamaliza. Ndege wazuri watatua kwenye matawi yako. Ndugu yangu wewe, tafuta hela, kitambaa cheupe ushaongeza siti ukatulie. Peleka maguo yako asiokuwa na heri. Ndugu yangu ule akili hana.
Wewe Zai,
Abe,
unawaza nini hapa?
hamna shida.
Usinifiche chochote, naomba uniambie unachokiwaza hapa. Hamna shida, mbona umejinamia chini? Au ni kweli aliyosema kaka yako? Unakiwaza kile kijana ume chako.
Inatosha mama. Mimi sio mtoto tena. Msinipangie cha kufanya. Niacheni na maisha yangu.
Wewe Zai, mimi naongea wewe unaondoka. Ushakuwa na dharau sasa hivi eh? Tutagawana majengo humu ndani. We haya.
Maisha ni milima na mabonde,
Sasa hizi kaka.
Salama. Karibu.
Asante sana. Bwana, kwa maelekezo niliopewa, niliambiwa nifike maeneo haya. Sasa kwa jinsi ninavyoona kama ndio hapa.
Mau.
Ndio mimi Mau.
Nafikiri ni wewe mtu ambaye nilikuwa nimekusubiri toka asubuhi.
Kwa hiyo ulikuwa unanisubiri mimi?
Na nipende kukwambia kwamba kuanzia sasa hivi hapa wewe ndio utakuwa mmiliki halali sasa.
Mmiliki?
Ndio hivyo.
Sija kuelewa. Yaani ukisema mmiliki unamaanishaje?
Sijapewa maneno mengi kuhusu wewe wala nini. Naomba nikuache kidogo.
Sasa kaka.
Nachohitaji mimi unieleweshe zaidi, maana umenigea tu funguo alafu umeniambia mimi mmiliki wa hapa. Nimjue hata ambaye amenikabidhi.
Bro, nafikiri kila kitu utakifahamu kishaingia humo ndani.
Basi sawa.
Nilipoanguka niliinuka tena,
Hii kweli zari.
machozi yakaniosha, nguvu zikanirudia.
Hapo wenyewe.
Nani tena fanya yako?
Hapo wenyewe mimi nakuita naambia fanya yako.
Kikubwa. Nasikia unaniita.
Njoo mwanangu tuongee, kuna kitu nataka nikwambie. Hapo wenyewe mwanangu.
Ndio bi mkubwa, nakusikiliza.
Wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi. Nataka uonyeshe mfano kwa dada zako.
Sijakuelewa bi mkubwa. Unajua unazunguka zunguka sana. Wewe bandika tu, mimi nakuelewa bi mkubwa. Nyoka tu, mimi mwanao nakuelewa.
Mimi hapo mwanangu ndio unaponifurahishaga. Sasa ni hivi mwanangu. Mimi mwanangu nataka uoe.
Hem, njoo tena bi mkubwa, sijakuelewa hapo. Unajua sijakupata. Hem, njoo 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 nikusikie.
Unajua mwanangu, mimi mama yako nimewekeza pesa nyingi kwa watu. Vitu vyangu vingi. Umeona? Kwa hiyo mwanangu nataka uoe. Tufanye shughuli hapa uwanjani kwetu, vitu vyetu virudi. Ndio maana nimekuita ufanye jukumu hilo la kuoa.
Sasa bi mkubwa, wewe kama una madeni yako, kuna watu umewapa vitu vyako, kwa nini tusitafute mbinu mbadala mimi kuchukua wanangu na kwenda kuchukua hivyo vitu vyako tukavileta hapa mtaani mpaka mimi nioe? Sasa nisikie bi mkubwa, nikwambie kitu kimoja. Unajua bi mkubwa umeishi na mimi miaka yote, lakini unashindwa kujua kwamba mimi mwanao tayari mwili wangu umeshakufa ganzi. Si ushanielewa bi mkubwa? Mimi mwili wangu tena bi mkubwa hauna tena feeling na mapenzi. Yaani mimi kitu mapenzi mimi sifikirii kabisa. Si unaelewa? Hapo yenyewe anaipi mapenzi bi mkubwa. Mimi sielewi kabisa kuhusu mapenzi bi mkubwa. Nakuomba tena usiniletee masuala yako ya ndoa. Sikufichi bi mkubwa. Nakuomba tena usiniletee masuala yako ya ndoa. Na kama ukiniletea tena kuhusu masuala yako ya ndoa, basi nyinyi itakuwa haina sababu ya hapa kukaa nyumbani. Ni bora nichukue wanangu nije kuishi nao. Maana hamna tena faida na mimi. Bi mkubwa, ushanichanganya akili zangu. Hapo kwenyewe nina washikaji kibao tunabidi nikaonana nao sasa hivi. Usiniletee masuala yako ya ndoa.
Hapo wenyewe.
Fanya yako bi.
Nani? Hey. Hawa watu wamezaa.
Awe baba. Wapi?
Sasa maswali gani nakuulizana jamani wake zangu? Asubuhi tumeshinda wote, nimegalagala hapa kutwa nzima hapa asubuhi nimegalagala. Sasa hivi ndarudi ndo kutafuta wake zangu jamani, eh?
Maana kama unajizima data, sasa unaondokaje bila kutuachia chochote?
Hivi ile hela maana niliacha asubuhi haikutosha nilikupa asubuhi ile.
Umemwachia usomi?
Sasa jamani, wewe mke wangu, huyu mke wangu, nikikupa wewe kuna ubaya gani? Nikikupa wewe pia kuna ubaya gani? Si yote tayari jamani, tunakula pamoja mundani.
Sasa kwa hiyo unabwata au unanipa hela unipi?
Ah.
Toa hela babu, umeamua kuoa wanawake wawili, toa hela.
Sawa, hamna shida. Yes, tunapenda tumizane kichwa tu. Sasa hivi Nyamshibo, si unamuona wewe? Unamuona mwenzako eh? Wewe Naina? Nenda kachukue wallet. Ukileta tu hapa nakupa na nenda kachukue hapa.
Nani? Wapi? We! Tena usijizime data. Huyo mkeo kachukua yote, umemwangalia hapa kama vile huna nguvu zozote. Au kwa sababu mchana unipa hela nikanivitafunia nikaanza kuzamia. Ndio unanifanya makusudi au?
Sasa mimi nakwambia nichukue wallet basi bwana, nakupa humo kuna hela humo. Sasa hela yote muondoka na wenyewe jamani, basi nipe hata wallet langu sasa. Ah. Yaani kila siku kwa Mungu tu mnanita na vichwa tu, hamna hata siku moja nimekaa nimefurahi, hakuna. Ukiamka asubuhi tu umekunja uso, mchana umekunja uso, usiku ndo kabisa yani. Ah. Sasa maisha gani hayo? Kama nichoka niambieni jamani. Ah.